Is good. Are you ready for today? Okay, turn your Bible now to the book of John, chapter 4 and verse, you know the verse, 23. Yeah. But now, before we go to that verse, I want us to start from verse 10. And you will write it, but I will be explaining it. Amen. Ili twende na muda. Hallelujah. Now, I want us to learn some few principles of worship. Sorry. Some few principles of worship from this chapter. Amen. Kuna few principles of worship kwenye hii chapter 4 and 23. Why do we focus there? Kwa sababu haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Unajua kuna wakati Yeremia kaongea, kuna wakati Musa kasema, sasa mwenyewe kabisa alichosema nafikiri ndio tumsikilize. Siku moja wakati wamejenga vibanda, jamaa wamepanda kule, wakaona jamaa anang'aa sana. Petro akasema, mwanangu, kama vipi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, usimsahau mzee Elia pale na mzee Musa. Akaambia, haya sijui umeyatoa, lakini ghafla wale wawili wakafanya nini? Wakadisappear. Halafu sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Full stop. You know why Jesus said so? You know why God said so? Kwa sababu watu walikuwa bado wanamwabudu Musa, kwa sababu walikuwa bado wanamwabudu Elia. Na usishangae wakati wanafunzi wa Yesu, Yesu anawauliza watu wanasema mimi huko nje ni nani? Wengine walisema ni Elia. Si ni sawa? Na Yesu anawauliza, now who do you say I am? Hawana majibu, na mpaka wakafunuliwa kwamba ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You know why? Because people, they normally worship what they see. Come on. People do worship what they see, and people worship what they perceive. But now, the style of our worship is kind of different because we don't worship what we see. We worship what we know. There's a difference between what you see and what you know. We worship what we know. Sasa kwenye story ya Msamaria anakutana na Yesu hapa. Hii story mnaifahamu na inawezekana hata wanakwaya mmetungia wimbo hapa. Si ni sawa? Saa inakuja eh. Okay, now let us describe it. Amen. We have like 10 principles there za worship. Are you ready for that? Okay. Now, the scenario starts with Jesus. Amefanya huduma kali, amechoka, ana feel thirsty, ana kiu. And here comes a woman. Anaenda kuchota maji kwenye kisima. And there's a difference. Yesu ni Myahudi na huyu mwanamama ni Msamaria. But you know what? Sio shida. Yesu anavuka boundary. Sheria inasema hatuna ushirika kati ya Msamaria na nani? Na Myahudi. There is no connection. There is no way we can intermingle. Okay? Now, what is happening? Yesu anasema, I am breaking the law to show that God is beyond culture. God is beyond systems. God is beyond traditions. God is beyond religion. Can I have some water to drink? The woman is very straight. Say, who are you, sir? You are a Jew. You know that. You are a Jew. And I'm a Samaritan. How can you get some water from me?
We have nothing in common. No, but we are not talking about our difference. I need that everybody live. Unajua kuna vitu ambavyo vinamfanya kila mtu aishi. Huku tunaita basic needs, right? Huwezi ukamnyima Msomalia ugali kwa sababu yeye ni Msomalia. Tuko sawa? Mpe ugali ashibe, alafu mtaendeleza tofauti zenu, kwa sababu it is important that life first. Hallelujah. I hope you are getting what I'm about to say. Now, what Jesus did, he breaks that law. Anamwambia, nipatie mimi maji ya kunywa. Wakati huyu mdada anajieleza eleza, Yesu anamwambia, light ungalijua ni nani anayekuomba wewe haya maji, ungalikuwa wewe ndio wa kwanza kumwomba yeye akupatie maji. And immediately mama anashtuka, what? Wanaume wa Wayahudi hawa, they are not serious. Hata kichoteo cha maji. There's another principle there. Now, the first principle is a really worshiper goes beyond traditions of religion and culture. I'm sorry to say that because some of us out there, we even worship people. We even worship the so-called men of God. Not you, they are outside. We even worship the so-called men of God. Who am I right now? A pastor. Okay? So unanisikiliza mpaka unaniogopa, mpaka hata Mungu mwenyewe anashangaa, mbona mimi mwanangu jamani aniogopi kiasi hiki? Why? Because hatuja break hiyo law beyond traditions. Tumewekewa utaratibu. How do you speak to your spiritual father? Eh? Baba. Ndio baba. Leo umechelewa mwanangu. Ni kweli baba, natubu, natubu mimi. Shetani kaniingilia tu asubuhi. You are worshiping men. I'm telling you, God is jealous. He never shares his glory with man. Kuna watu, sio nyinyi, kuna watu wanaabudu sisi wachungaji na tunajisikia raha. Let me tell you, one time, I didn't know, I went in one region in Arusha. Nimepigilia suti yangu na jiandaa kupanda madhabahuni. Kaona mama anakimbilia kimbilia miguu. That was my new experience. Kumbe eti kwenye miguu yangu kuna baraka. So anakimbilia pale achote. Unajua ukimgusa, that's what they were told. Ukigusa, kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, alipogusa tu, jamani, ukimgusa mtumishi angalau kidogo, kuna kitu unapata, utapokea miujiza. I didn't know that and I'm like, mama vipi? Mchungaji mwenyeji akaniambia, hivi ndio waga wanafanya. What is this? This is worshiping. I'm not ready to be worshipped. Mbona mjasema amina? Sio nyinyi hata. What do we learn from there? We learn that kuna mazingira ambayo tumejitengenezea yanatufanya tukose kilicho cha uhai, halafu tunabaki kushikilia visivyo na uhai.
I say, kuna mazingira tumeyashikilia yanatufanya tung'ang'anie vitu visivyo na impact, visivyo na life. Tumeacha vyenye life, tumeng'ang'ania vile ambavyo ni deadly. Nipe maji ninywe, maji is life. Nipe maji ninywe, maji ni uzima. Wewe ni Myahudi. Have you ever, no, okay, let's talk. You know why all this, you hear there, you hear there, you hear everywhere. And you know what? You, maybe, you say, are they really born again? May God have mercy. Wapendwa, tuendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya kuokoa chuo. Amen. And when for them they see like, hawa ndio wale wapotovu, hawana roho, wanaendaenda tu wale. The Jew, the Samaritan. Where is life? Hallelujah. Where is life? You know why? That's why you don't love your brothers. You don't. You don't love even yourself here. Hapa tukitoka kila mtu na hamsini zake. Uongo bwana? Tusijifanye tuko hapa. Hey, hallelujah. Yesu sefu. Moto, moto, moto. Tukitoka hapa kila mtu na hamsini zake. We don't care for one another. Why? We are the Jews and Samaritans. We don't consider life. When no life, you go beyond the traditions and customs. And you know what? You say, you better ask for me now. If you cannot give what I want from you, I can give what you need from me. Ayaya. Hallelujah. If he cannot give you what you are looking for from him, give him what he is in need of. That's why the church is so strange. Imagine these people singing song, dancing. Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, zunguka, zunguka, zunguka. Haya, chini, chini, paka chini, chini, chini. Aha, they go chini, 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 but no life in them because religion is killing them. Jesus is saying, we don't talk about being a Jew, being a Samaritan. No, I want to give you water. We don't talk about being castrated. We don't talk about being a CDA, whatever, whatever. No, no, no. I want to give you water. Come on. I want to give you life. And that's the life of a worshiper. Wherever you go, this is another principle we see here. You are a life giver. You give life. A real worshiper gives life to people. Not money, brother. Life. Hallelujah. Come on. Do you see life giving somebody? Can you see yourself giving life to somebody? There are people who are real heartbroken. Do we know them? Kuna watu wamevunjika moyo. Maisha haya hayako sawa, isn't it, katibu? Kuna watu wamejeruhiwa mioyo yao na wazazi, wachumba zao, mashule, malekchara, sijui nani, kila mmoja amejeruhi mwingine. Do we consider to bring life to them? Au tunasema pambaneni tu wapendwa, ndio mapito, mtumishi anapita. Jamani, naona yule sasa Ayubu part 2. Do we consider to give them life?
They don't need to hear that you are USSF, whatever. They don't need to hear how many days you are fasting in a week. How many days you are going from prayer of mountain or prayer camp. They don't need to hear that. They want to see life coming in them. And that is worship. If you don't care about my own life and you think you are a worshiper, then you are wrong. Walokole bwana, tunapotezea. Watumishi mniombee. Baba, tunakuinua kwenye maombi. Baba, hilo litapita. Ukishatoka hapo ndio ilishapita moja kwa moja. Hamna anayeombaga, hamna anayetiaga moyo, hakuna, hakuna kabisa. Why? That's not worshiping spirit. So a worshiper gives out life. Hallelujah. Now see, the story is so fantastic. And this woman is now excited to know, how can you give me that life water? And I don't see if you are capable of. You know, there are times people, they don't understand our situations. They don't understand us. You understand? Yani, unajua wanatuona na sisi ni kama wao. Umenielewa? Ni kwa sababu kama kufulia wote tunafulia. Umenielewa? Sema amina mtumishi wa Mungu. Sema amina. Yaani ni kama wote bubu hatuna, wote hatuna bubu. Sema amina. Na kama ni arabi wote tunaenda kula arabi, sema amina. Na kama ni kukopa wote tunakopa, sema amina. Kwa hiyo sometimes the environment wanaona ni kama sisi wote ndivyo tulivyo. But there is a difference this woman wants to see. Ni kweli we jamaa una kiu, but I'm interested to know that kind of water you are going to give me. Halafu nisione kiu wakati we mwenyewe una kiu. Hi, we vipi? We mwenyewe umekuja kuomba maji, una kiu, halafu unaniambia utanipa maji, kiu itakata na sitarudi tena kisimani. Inakuwaje? I'm interested. Yesu anamwambia kalete mume wako. Kiu sasa inaanza kushughulikiwa. Kalete mume wako. Dada akasema, kweli huyu ni mkata kiu. Baba, sina mume. Akamwambia, umesema vyema, kwa sababu unao watano, huyu uliye naye sasa hakuhusu, sio wa kwako. Umejuaje? The principle now. A real worshiper has an encounter with Jesus. And every moment you are a worshiper, you see yourself before seeing others. Nimeeleweka hapo? Ukiwa mwabudu halisi unaanza kujionaga wewe kwanza. Hakuna aliyewahi kukutana na Yesu akabaki amesimama wima hivi. Yesu mambo. Naona ndo napita Yeriko. Hamna. Wote waliokutana na Yesu, Petro alipomwangalia Yesu akasema, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. That's what Zakayo alipokutana na Yesu, see the worship now. Sasa kama kuna mtu nimemwibia hata mara nne nampa, namrudishia maskini, nitarudishia hata mara nne. Yesu. Yesu. Yesu anapiga tu msosi, hana time. Anakandamiza. Leo Zakayo, wokovu umefika nyumbani kwako. Hajamuuliza umewadhulumu wangapi. Encounter. Sisi we are not serious. Tunaenda mbele za, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba. Watumishi, fumbeni macho. Tunaabudu kweli, alafu umefumbua macho kama hivyo jamani, kweli watumishi.
Mind your own business, brother. Why? We don't have an encounter. Ukikutana na Yesu unakuwa kama Isaya aliyesema, Bwana, pamoja na unabii wangu, lakini mimi ninakaa na watu wenye midomo michafu. You begin to see your weakness, and then it's when you realize you need the grace of God. Hallelujah. Baba, tunainua mission. Baba, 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 baba. Hamna kitu, hana pointi za kufanya nini, za kueleza. So that's how we do it. Tumekalili. Haya, twende kwenye maombi ya toba. Baba, tusamehe, tusamehe kabisa Baba, tusamehe. Akusamehe nini? Hana hata anachoomba asamehewe, hana. Ila kwa sababu tu kuna dhambi nilizozikosea ninazozijua na nisizozijua. Wewe unafanyaje kitu usichokijua? Are you serious? Jamani, dhambi zote tunazijua, sema amen. And when you do it, you know it exactly because the Holy Spirit is within you. He tells you before what you are doing is not right, brother. Acha kujifanya na zile ambazo nimezisahau, kumbe ndio unakumbushwa hapo. We taja, taja hii, taja baba, na ile nimesahau. Hujaisahau, unaikumbuka. Mbona ni ya jana bado mbichi. A worshiper invests in character, not talent. Why? You can have a good talent, but you cannot have a good character. Sio nyie kule makanisani tulikotoka, sio nyie hapa hapa mmeokoka kabisa, simjipigie makofi, mmeokoka vizuri. Kule nasema tulikotoka, hawa wanakwaya wakitoka wanachumbiana ovyo ovyo. Mwalimu wa kwaya, mwalimu wa kinanda, sio Paulo, mwalimu wa kinanda, yeye anawajaza mimba wanakwaya wote. That's what is going on. Vikute Jumapili sasa vinavyomkanyaga shetani. Shetani akipita teke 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 kule. Aha, did you know something about character? Let me tell you, that's why every time unapokuja kuhudumu, kwa sababu ulikuwa ni mtu wa kutumia talanta, kipawa, ukitoka hapo unajisikia kufanya dhambi. A real worshiper akitoka kwenye worship anajisikia kuremain kwenye uwepo wa Bwana, sio kufanya dhambi. Mpaka sasa wamama makanisani wanaogopa kuwatolea walimu mabinti zao. Wazee kule ukienda kijijini ukisema mwanangu anajiunga na praise and worship, nisisikie ujinga wa pumbavu, nisisikie. Kwa nini? Kwa sababu hakatacheleweshwa, hakatashughulikwa mapema. Why? Character. A worshiper anashughulika na character zaidi kuliko talanta aliyopewa. Yesu oye! Ndio, a worshiper deals with the character, brother. Character matters. Ma worship leader wengi, sio huyu brother, ma worship leader wengi kule nje ndio wanaongoza kuchumbia chumbia, ndio wanavunja mabinti wa watu moyo. Kamchumbia nani? Sara, kamchumbia Pendo, kamchumbia, ana plan A B C D E F G. Itakayodondoka idondoke kwa sababu bado ziko nyingine. Hallelujah. Character.
I'm telling you because I have seen it. And people do not control. Wanapita watu katika mazingira magumu. Msione tu watu huku wana jina, watu wanatafuta kujulikana, kuimba. No, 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 no. A worship, I told you yesterday, it has nothing to do with your singing. Singing is just an automatic thing that happens when you live that worship life. Kwa hiyo sasa hivi hata hapa sisi tunawaza kuboresha bonge la praise. Mwanangu, tuwe na bonge la nini? Bonge la nini? Nenda sisi Upanga. Tunazindulia albamu yetu pale, bonge la dude. Tunaweka pale, wako busy. And people, they think attending events eti ndio ibada. Mimi naonaga watu wanaenda kucheza cheza tu pale. Mwingine anasema leo afadhali madesa haya mwanangu nimekaa nayo wiki nzima, angalau kidogo ni refresh. Amen. Amen. But no, worshiping is nothing about your refreshment, my friend. Wiki wapi? DPC. Oyo. Oyo. Free shuttle, free transport. Oyo. What are you going to do there, brother? Ukitoka hapo umepata free shuttle na free transport. Mungu hayuko na wewe. I've seen it. Ibada inaendelea, wengine wanabusana hapa. Ndio ujue kwamba kila mtu amekuja na business yake. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mungu anatafuta generation ambayo itasema tuko tayari kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Tuko tayari kusema no to the flesh. Tuko tayari kukataa mwili na tamaa zake. Tuko tayari kusurrender. Paulo anawaambia Warumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Hiyo ndio ibada safi yenye maana. When you are dead to sin, when you are no longer a slave of sin, you are a worshiper. Hallelujah. Ngoja nikwambie, shetani ameshajuaga vijana ujinga wao. Sema ehe. Yaani shetani anatujua ujinga wetu sisi vijana vibaya mno. Anajua sisi ni wazee wa burudani. No wonder mwenyekiti, ukienda kutafuta kwenye simu za watumishi unaweza ukakuta kwaya hata nyimbo zenu hapa hawana kwenye simu. Hawana. Waulize wameweka nyimbo za kina nani. Na sio kwamba Roho Mtakatifu waongee, wakifungua tu damu. Mungu, tujifunze tu hawa dunia wanavyofanya fanya. Mtatubu baadaye. Jamani hivi afu anakuja kuja hivi, kwa nini kina Diamond jamani wanavyoimba wanapata popularity, why not us and we are born again? Who told you? Did you see Jesus? He never looked for popularity. Anaponya mtu hapa macho pwap. We nyamaza. Nikufuata, ambia kamwambie bibi yako nyumbani. Alafu usiwaambie kwamba nimekupo. Sisi siku hizi sasa waabudu wa siku hizi. Ulikuwa na shida gani? Nilikuwa sioni. Alikuwa haoni. Alikuwa haoni. Kanisa la Bwana, nisikilizeni jinsi shetani anavyoiba watu. Ulikuwa uoni? Ndio. Miaka saba. Miaka saba. Miaka saba. Mtu anateseka miaka orabasakataya. Leo mwambie jirani yako, leo tunampiga shetani majiwe saba. Woohoo! Watuko Yesu hakuwa na popularity, my friend. And that is the principle of a worshiper. Hallelujah. A real worshiper is looking to be low and allow God to be higher. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Testimonies, testimonies. Wapendwa, karibuni wakati wa shuhuda. Ndio. Tumbo langu lilikuwa linaunguruma usiku. Linaunguruma. Kumbe mtu anataka tu. Mmesikia matendo aliyoyafanya Bwana, kesho mjae kwenye ibada. No, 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 no. That is not worship. I say it again, that is not worship. God is searching our motives. Did you know that? Okay. That is character. It's good to invest in your talent, by the way. In order your talent to work effectively, you need the three. Talent now. I'm talking about your talent. Nyinyi waimbaji. Amen. You need the three. Number one, you need to be professional. Somebody say profession. Yeah, say it again. Profession. Sing as a profession. Usiimbe tu kama mtu aliyeokotwa jalalani. Sawa? Yani kuna wale watumishi ambao ni wana maombi. Hata mimi nimewahi kuwa mwana maombi. Sema amen. Nasema tena, sema amina. Sema tena amina. Haleluya. Hawa watu wenye maombi wana sauti za ajabu. Sio wenu hapa, wa kule kanisani kwangu. Wakianza sauti zao, ukiwaambia washike maiki waimbe, unasikia kinanda kinapopigwa kule. Sasa subiri, ni Bwana wa vita. Mtumishi, twende sawa. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, twende, ni Bwana wa vita. Haleluya. Oh, ni Bwana wa vita. Fujo, fujo. No. You have to be professional. Hallelujah. Ngoja nikwambie. Nilisema jana, Biblia haijasema kila mwenye pumzi aimbe. Imesema hivi, kila mwenye pumzi amsifu. Alijaliwa sauti ya maombi mzee. Nilikuwa na mzee mheshimiwa unapiga. We komana maombi yako baba. Ukipewa mic piga maombi yako. Usituchoshe na sauti yako ambayo haina mvuto. Watu waseme hallelujah. I tell you one thing, because our God is God of excellence. Hallelujah. God is God of excellence. I told you one thing. Those people outside, they know how to do it, man. And look, this someone is like, oh, baby, I love you. And na wewe kwa sababu hujui Kiingereza unaweza ukasema yes, I connect. Papo kwa papo. Wenzako wameshuka pale na nyimbo zao, wamefanyia mazoezi, wewe ndio unakuja, hebu acheni. Naomba mwe connected. Wewe ndio you are out of connection. Sio wewe bana, wale. Somebody say profession. Hallelujah. Number two, your talents now need the second thing. You need to have a content. We call it theological content. Sio tu unaimbaimba manyangala nyangala. You must have a content. Nikisema content mnanielewa? Maudhui. Okay? Lazima uwe na dada ametoka kusema lyrics zako zinaendaje? Kuna manyimbo ya Kikristo ukiyasikiliza unachoka. Yohana Mbatizaji kakata kichwa. 1, 2, 3. Alipokata kichwa na binti wake Herode. Unatuchosha. Let me tell you, we don't need you to sing us a story. We need you to sing us a revelation.
Can I say it again? We don't need your stories. We need the revelation. Hallelujah. Hallelujah. We need what? The revelation. And when you declare the revelation out, you know what comes? Faith is being built. Revelation brings faith. And that faith brings manifestation. Hallelujah. Content. Mwambie mwenzako content. Tell them again, content. Yes. Imbe imbe tu kama mjinga mjinga. Aya, Yakobo kamshika malaika paja. Aya, mshike malaika paja. Paja. Ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka zako, ng'ang'ania. Acha ujinga. Kuna watu sijui wanatoa haya, turuke kama ndege. Wewe uruke kama ndege ya wapi? We need content. Because that content is what is going to transform somebody's life. People are dying with sin. Wewe unaimba malaika ng'ang'ania paja. Watu wanateseka na mapepo, eti malaika ng'ang'ania paja. You are not serious. We need the revelation to set somebody free. Now feed your talent with the word of God. Hallelujah. Feed it with the word of God. So unakuja tu na Zaburi hata haziendani. Bwana asifiwe. Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu kamwe. Amina. Nijapopita katika bonde, jamani, hata mjapopita katika, hatutaki hizo story. Bring the revelation. Alafu wimbo unaoenda kuimba hata uhusiani na kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. God is God of excellence. You cannot worship him if you don't know him. That's why tunadandia dandia tu. Mwingine anasema, yani napenda kusikiliza nyimbo za gospel. Sikiliza, hatutaki upende kusikiliza, tunataka kuabudu. Number 3. Time is not on our side. Number 3. You need connection. Your talent needs what? Connection. Somebody say connection. Ukikosa connection, kimekula kwako. Ndio utakuja kutusumbua hapa. Wapendwa, tusimame. Kama miguu yako sio mibovu, simama. Mungu kama amekupa pumzi, simama. Acha kututisha. Sio lazima tusimame bwana. Wewe ulipata wapi kuabudu lazima tusimame? Don't you know you can bring a song here automatically and people, they are like, oh, I cannot sit down. I surrender. Oh, sometimes they don't need to stand up. Sometimes they need to go down on their knees. Kuna connection. Unaimbisha kidogo, ni wewe tu. Fumba macho yako, fumba macho yako. Lazima nifumbe macho. Who told you kuabudu ni lazima kufumba macho? Nani? Wapi, kitabu gani? Saa nyingine ninaangalia na kuangalia wewe jinsi ulivyo na macho yako makubwa, nasema Mungu wangu wa mbinguni, you are so amazing. Imagine that jicho kubwa. Wow, cheki anavyolikunja kunja pale. Oe, Mungu ni wa ajabu, haki ya nani ase? Kumbe macho yale anaweza akayachezesha chezesha. Kumbe hata ya kwangu Mungu sijui hata anaonekanaje Mungu. Kumbe kuna watu wa namna hii. You are so amazing. Ona Baba, ona. Usinilazimishe nifumbe macho. Talk to your neighbor, say you need connection. Hallelujah. Give your neighbor a high five and tell them you need to be professional. You need to have the content. And you need to be connected. Now, where is the connection coming from?
This is the time, not from God. This is the time you spend with the Holy Spirit. Remember, the Father is not looking for professional worshipers. He's looking for those who are going to worship him in the Spirit. You understand? This time is the Spirit of God who leads you. Now, when you are in connection, jana tumefanya mazoezi ya nyimbo 7, and now the Spirit is at work. You know what? I'm here immediately and the Spirit is dropping something because I'm not just singing for myself, I'm singing for him. You understand what I'm saying? I'm not just singing for people. I'm trying to tell people, hey, you can be connected too. I am somewhere you don't understand what I'm doing, you know, and then automatically kuna kawimbo kanachezeka pale, kanakuja, oh, hallelujah. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike. Oh, hallelujah. Wimbo huu ukawe manuka kama saburi ya Daudi, kama sadaka ya Abili, manukato. Woo! Alafu mtu anajazwa Roho Mtakatifu. It was worth to be connected. How do you feel? At this time, you don't have to tell haya wale waliokuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu kabisa walianza kunena wakaacha. Mstari wenu wa kwanza huu. Na nyinyi wa nyuma hapo mnanena nena mnabipu, mnanena nena mnabipu. Au hapo. Haya watu nyinyi ndo kabisa mnenaji. Haya sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. There is no language of ta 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 ta. Be connected. Who is the filler of the Spirit of God? Yeye ndio anawapa watu mapaji yake Bwana. Hallelujah. You just need to be connected. Yes, it happens. I have notes here, but when I come here, I don't talk my notes. I say, God, have your way. Because sometimes you need to speak to the heart, not to the ears. And do you know there is only one word that you can give out in a song? Or just by saying, you people who are coming, Katibu, when you are here, come on, you are led by the Spirit of God. You are giving your announcement. Okay, Holy Spirit, what is it now? I have a list of announcements, but you have the good announcement. Come on, if somebody is here for the first time, please, do you mind to stand up and say hi to us? Church of God, we love visitors. Wow. And people, they are standing. And they say, nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Sometimes they don't need evangelists. They need the Holy Spirit. Tuna kelele sana. Hai, inawezekana leo ndio umeingia mara yako ya kwanza na tusikuone kesho kutwa. Ninakumbuka mdada mmoja alikuwa akikatisha, alipokuwa anakatisha tukamwambia habari za Yesu, akatulembulia macho. Baada ya kutulembulia macho, alipokatisha barabara, semi-trailer likammaliza. Sijui wewe unaenda kulalaje usiku wa leo. Acha kututisha. You may be in salvation. Unaweza ukawa ni Mkristo, unaenda kanisani, lakini ni mwigizaji. You are not real. Biblia inasema the true worshiper has two qualities. Number one is in the spirit. Number two is in the truth. This truth is about yourself.
Zaburi ya 51 mstari wa 6 anasema Mungu anapendezwa na kweli iliyoko ndani. Kwa nini Daudi alikuwa anapata favors? Ni kwa sababu lilikuwaga kweli kutoka wapi? Ndani. Mungu, nimezini, nimemchukulia jamaa mke wake, natubu kweli. Sio unababatisha, yani unaungaunga dhambi zako. God is looking for somebody tonight that is willing to be transformed, but willing to change the direction. Hallelujah. I surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender all.